My people, this is IDARE Online Media and I am your host Duncan Idare. Leo nataka tuchambue Khali Cartel 5 kiasi. Si mmeisikia? Khali Cartel 5 imetokea na ni around 7 hours ago and so far it's top 10. It's number 10 on trending. Khali Cartel 5 imeimbwa na kina nani na ni kina nani, ina consist of who, which individuals? Kizungu yangu siko fit. So number one huyo mnamjua Khaligraph Jones, yeye ndo bosi kwa hiyo maneno. Number two, anaitwa Jakkquill. Jakkquill, mnajua Jakkquill? Tulia, kama humjui tunaenda kumjua sahi sahi. Number 3 ni Ruyonga. Ruyonga, hii jina inakaa Tanzania hivi. Personally simjui, but leo ndo tunaenda kumjua. Number 4, Freshlikeuuhh. Hiyo ni jina mtu yangu, Freshlikeuuhh. So Freshlikeuuhh, hii jina kusema hii jina inakaa Uganda. Uganda ndo wako na vichekesho fulani fulani. Number 1 2 3 4 5, number 6. Yaani hii song imeimbwa na wasee wa saba, so na wasee wa nane. Number 6 Dyana Cods, huyo kila mtu anamjua. Set It. Hiyo ngoma. Number 7 ama ni 8, Mex Cortez. Mex Cortez si Mkenya, kitu najua si Mkenya. So ni either na hawezi kuwa pia Mganda. Hawezi kuwa Mtanzania. Tanzania hawezi ita watu Mex Cortez. Huyo wacha tupene Uganda. Juu ni nchi tatu tu hizi nini. Rappers from Kenya, Uganda, Tanzania. So Mex Cortez huyo acha tu assume kwa saa hii hatujui sisi wote Mganda. Abbas Kubaff huyo kila msee anamjua Kenya. One of the mkongwe rappers. So hii Khali Cartel 5 nishawambia iko number 10 on trending na imetokea 7 hours ago. So ni how long hii Khali Cartel 5? It's 11 minutes 40 seconds. Naona najua mna guess verse ya kwanza nani anaweza kuwa alianza na nani anaweza kuwa aliua. So hii doba ikianza kwanza iko sponsored by 22bet. Khaligraph Jones ni mjanja kwa hii doba ame advertise 22bet. So Khaligraph Jones mwenyewe ndiye alianza. Rap yake ndio ilikuwa ya kwanza. Juu Khali Cartel ni yake, sasa yeye ndiye alifungua chapter. So acha tuangalie Jakkquill ni nani, si ndio? Khaligraph Jones kwanza kwa subscribers ako 868K. Acha tuangalie Jakkquill, the huyo msee wa kwanza kuwa featured. Jakkquill, na tuone anatoka nchi gani. Jakkquill. Jakkquill, Jakkquill. Acha tungoje tumuone. Nimempata. He, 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 hii ni maajabu. Hii ni maajabu juu Jakkquill kwanza kwa subscribers nimewambia Khaligraph Jones ako na 870 something K. Jakkquill ako na 1000 subscribers. So huyu ni msanii mgeni. Khaligraph ni kama ameamua kumuinua. Jakkquill ako na around 91 videos kwa YouTube yake. Na usikii sasa huyu Jakkquill si ati ni Mganda vile nilikuwa nimewaambia. Ni Mkenya tu Jakkquill. Na alianza kuimba 2018 hapo hivyo. Hapo ndio ali open YouTube channel. So Jakkquill ni msanii mgeni, Khaligraph amemleta. Jakkquill. So acha tuangalie next.
Next ni nani? Mdogo mdogo tuone next, next, next. Next ni Ruyonga. Ruyonga huyo nisha guess anaweza kuwa anatoka Tanzania. Ruyonga anaweza kuwa anatoka Tanzania. Ruyonga. Hiyo jina haiwezi kuwa Kenya na haiwezi kuwa Uganda. Ruyonga. Ruyonga si mchache, ako na 10K subscribers. Na nimeguess wrong. Ruyonga sasa anatoka Uganda. Ruyonga is a Ugandan born again hip hop artist. Yaani amekuwa born again. Ruyonga is a Ugandan born again hip hop artist whose rapid rise in popularity in Uganda in the last few years has definitely been one to watch. So Ruyonga anatoka Uganda na YouTube yake alijoin 2011. So far ako na 1.3 million views total. So pia hii inaonyesha huyu si msanii mkubwa kama alijoin 2011 na saizi ako hapo, inaonyesha pia yeye Khaligraph ameamua kumfanya Kenya tumjue. So Ruyonga tushakujua. Acha tuone next. Next, next. Next ni Fresh Like Ah. Hiyo jina ni noma. Fresh Like Ah. Huyo ni msanii kweli? Fresh Like Ah. Acha tumsearch. Tuone Fresh Like Ah ni nani. Fresh Like Ah. But hii ni vitu hii huyu anakaa Mganda huyu. Huyu anakaa Mganda. Fresh Like Ah. Fresh Like Ah. Okay, Fresh Like Ah sioni nini yake. Hao ndio nimempata. Fresh Like Ah. Kumbe ni Mswahili. Ni Mtanzania yani. Okay, ndio maana anajiita Fresh Like Ah. Mtu mwenye anajua English hawezi jiita hivyo. Fresh Like Ah. Sasa Fresh Like Ah tena ni msanii mdogo. Ako 3.14K subscribers. So huyu wacha nisome bio yake kidogo. Also known as the Lyrical Lover, is a young African poet gifted with lyricism and flow. Unlike most, he does not consider himself an artist but rather art. If it's not art, then I won't be at the scene. I'm not a rapper or a musician. I'm a poet. I'm a preacher. I'm not an artist. I am art. Okay. So yeye anasema yeye si rapper, yeye ni art. Na anatoka wapi? Tanzania. Alijoin lini huku hivi YouTube? 2016. Na so far total views zenye ako nazo ni 144K. Oh, so kwa hii Khali Cartel 5 Khaligraph ameamua kufanya kitu mpya. Ameamua kuinua wasanii wenye hawajulikani, ndo saizi tunaona sasa tunawajua. Alafu mwingine Dyana Cods. Dyana Cods huyo mnamjua. Huyo hatutaongelea story yake sana juu mnajua kila mtu anajua Setit. Tuangalie Mex Cortez. Hii jina ni kaa Kiitaliano lakini anaweza kuwa wa nchi gani? Mex Cortez. Mex Cortez. Huyo acha tena ni guess Uganda. Mex Cortez. Mex Cortez. Haya, nimempata. Nimempata Mex Cortez. Na huyu Mex Cortez ni Mtanzania. Watanzania wako na majina fani siku hizi kumbe. Acha tusome bio yake kwanza afu niwaambie ako na subscribers wangapi. A bilingual hip hop artist. A bilingual hip hop artist from Tanzania representing the 255 to the world. Hivyo tu ndo bio yake inasema. Alijoin huku 2016. Total views zenye ako nazo so far ni 1 million.
Ako na 1 million views. So subscribers wenye ako nao ni 19.k subscribers. 19.k subscribers. Ni Mtanzania Mex Cortez. Ako na mangoma kadhaa. Acha tuangalie most popular ngoma yake ni gani. Okay, most popular haikuenda sana. Juu haijafika 100K. Most popular ni 94K na ilikuwa 5 years ago. 5 years ago. So Khaligraph ameamua kufanya kitu cha maana sana. Ndio nime notice sasa. Juu kwa hii Khali Cartel watu wengi ni hawajulikani, sawa, ameamua kuwaleta kwa limelight. Namba wa mwisho sasa ni Abbas Kubaff. Huyu Abbas Kubaff kila mtu anamjua. Juu ni Kenyan veteran rapper. So producer. Hii Khali Cartel 5 nani ameproduce? Unaona? So kuna huyu jamaa mwenye lazima msikie, it's Vince on the beat by the way, Khaligraph anapenda kusema hivyo. Sasa Vince on the beat ndiye ameproduce Khali Cartel 5 na hakuproduce peke yake, aliproduce na Blue Ink. Blue Ink anakuwaga mnoma, Blue Ink Corp na 22 bet pia, hiyo yenye imeanza ikionyeshwa ndio hiyo sasa. So hiyo imekuwa nini, kuwa show, kuwafunza, kuwaonyesha yani hawa wasanii ni kina nani. Khaligraph ameamua kuimba nao. Acheki, mbona hajaamua kuimba na Scar, hajaamua Madmunga nini nini, amechagua hawa wasanii. Sa next tutasema mbona, na msiulize mbona.